Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Nikusalimu kwa jina lake takatifu ambao unaitazama ZumaridiNews TV. Mimi ni Yohana Gervas, nipo na mtawala wa Agano la Saba, ambapo tamko alilotoa siku ya Jumamosi ya Februari 17 mwaka 2018 nilipokuwa nikifanya naye mahojiano limepata kutimia siku ya jana katika ibada takatifu. Utukufu mkubwa ambao aliahidi tulipata kushuhudia kuanzia kwake mpaka ambao alikuwa ameambatana nao, nami nikaona ni vyema pia siku ya leo tupate kuzungumza naye ili kusudi atujuze ambayo hatukuyajua, ambayo yalikuwa ndani yake au aliyoshuhudia katika roho kipindi utukufu mkubwa ukitanda katika hekalu lake takatifu. Utukufu wa Mfalme Zumaridi.
Amina.
Mfalme Zumaridi, unabii wako au neno lako niseme limetimia kama jinsi ulivyosema. Kuna watu mpaka mawingu yamevuka kwa sababu ya utukufu ulikuwa ni mkubwa wa kiaina yake tofauti na wa kipindi kile.
Amina.
Kipindi kile Mungu alikuingiza kwa staili ya kuloli, lakini trip umeingia kama jemedali. Kwa hiyo tunazidi kumshangaa Mungu kwamba mafunuo hayajirudii. Mungu akifanya kitu hiki kikienda ndio imetoka, kinakuja tena kingine. Tunatamani kujua pengine kuna vitu ambavyo wewe ulivishuhudia sisi hatukuweza kuviona au vilikuwa viko ndani yako. Kwanza tukianza na pale jinsi ambavyo ulikuwa sura inatetemeka pamoja na miguu, wewe ulikuwa unahisi nini?
Amina, mtumishi wa Mungu. Kwanza kabisa namshukuru Mungu wa Zumaridi mamlaka Bwana kwa neema yake ya upendeleo tena kwa siku njema ya leo tena kukaa mahali hapa kuwajuza watu wa dunia pia na Watanzania kwa ujumla kwa kile ambacho jana kilijiri. Kwa kweli siku ya jana katika ulimwengu wa roho tulikuwa tumebeba silaha kubwa, sababu tumebeba vitu vikubwa vya kimungu ndani yetu. Na ndio maana hatukuweza kustahimili kutembea kawaida. Maana kitu kama hicho. Kwa vitu ambavyo Mungu alivyokuwa ametuwekea kuja kuwapelekea watu wa kanisani pia na dunia tu kwa jumla ambao walioambatana nasi katikati ya maombi. Kwa hiyo unaweza kuona kabla labda huyu ana act, ni kitu ambacho hakiwezekani kwa kitu kama hicho. Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Ni vitu ambavyo tulikuwa tumevibeba katika ulimwengu wa roho. Mimi pamoja na wanamaombi kwa jumla, maana hatukuweza kustahimili kutembea kawaida. Vitu ambavyo Mungu alivyokuwa ametuwekea ni vitu vikubwa, unaona vimejaa utukufu. Umeona, kwa sababu tumekaa ndani ya siku tano katikati ya maombi, tukiwa tumekaa katika maombi tu katika utulivu wa hali ya juu, yani pasipo na kitu chochote cha kidunia katika fahamu zetu. Umeona kitu kama hicho. Kwa hiyo ina maana Mungu sasa akatuwekea vitu vya thamani. Maana tunapokuja kuomba huko tuombei mbuzi, atuombei ng'ombe wala kondoo unani, hatuombei punda, tunaombea wanadamu. Kama tunaombea wanadamu, lazima Mungu atupe vitu vya thamani ndani yetu, kisha tuwapelekee wanadamu tunaowaombea. Maana wao wanadamu wanategemea kutoka kwetu sisi wana maombi. Maana wana maombi ni kama driver. Umeona, amebeba abiria, na abiria ni wanadamu ambao wanaombewa dunia nzima kwa ujumla na kanisa lote. Kwa hiyo maana katika ulimwengu wa Mungu kwanza ilianza kutupa humu vitu. Siku ya Jumamosi usiku tulikuwa katika hali ya kusifu, tunamsifu Mungu kwa matukio yote ambayo ametuonyesha, vitu vyote ambavyo ametupa. Kwa hiyo tulikuwa tuna ratiba ya kumsifu Mungu Jumamosi usiku, ya kumshukuru kwa vitu vyote ambavyo ametupa. Kwa hiyo akatuonyesha jinsi yani vitu alivyotuwekea ndani ya miili yetu. Umeona? Kwa hiyo hata siku ya jana mimi kama mimi kwanza nielezee mimi kama mimi. Nilikuwa sijioni kama jinsi nilivyo hivi.
Ndio.
Umeona? Nilikuwa najiona kama ni robot. Yaani nilikuwa sijioni kama jinsi nilivyo hivi sasa hivi ninavyojiona hivi. Hapana. Labda ndugu mtazamaji uliniona kama mimi kwa sababu labda macho ya kiroho Mungu hajakujalia kukupa macho ya kiroho kuweza kuona mambo ya kiroho kiundani zaidi. Yaani mimi kama mimi nilikuwa najiona ni robot, yani kama robot ambayo nimebeba vitu vya thamani. Alafu nilikuwa najiona mkubwa kabisa ni zaidi, yani zaidi hata kanisa jinsi lilivyo. Nilivyokuwa najiona mimi. Alafu nilikuwa najiona mrefu kabisa, sijui nielezee nini. Nilikuwa najiona ni mrefu mkubwa kabisa, mkubwa ni mguu. Sinaweza nikalingashia nini mguu moja tu. Hata hii nyumba ndogo.
Ndio.
Nilivyokuwa najiona ile ni mguu, yani nilikuwa ile mguu ni kubwa, hata hii madhabahu ni ndogo, mguu mmoja. Umeona mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ina maana katika ulimwengu wa roho sasa, maana Mungu alikuwa ametubebesha vitu vikubwa na mpaka akatuzidishia sisi tukawa tunajiona hivyo. Na mimi hata wenzangu kiwahoji, na wenyewe pia wamejiona hivyo.
Ndio.
Umeona kitu kama hicho. Kwa sababu ule utukufu ulikuwa ni mkubwa na ulikuwa ni mtukufu wa ajabu. Kwa hiyo lazima yake wewe kama wewe uliyebeba zile silaha, vile vitu ambavyo Mungu amekuwekea kuwapelekea wanadamu, lazima ujione tofauti na kibinadamu. Kwanza nilikuwa naona kama sikanyagi chini. Umeona? Nilikuwa naona kama vile naelea niko juu juu, yaani nilikuwa sioni kama nakanyaga hapa ardhini chini. Nilikuwa naona kama vile niko juu juu, hapo nilikuwa naona kama vile kuna upepo likubwa kabisa, ni upepo likubwa la ajabu ambalo inavuma. Ndio ile utukufu nilikuwa naliona mimi hivyo.
Okay. Sasa pale ulipokuwa unatembea kwa hatua moja moja kujivuta sana afu kwa kutumia nguvu kubwa sana, yani wewe ulikuwa unajisikiaje yani?
Yaani tunatamani tujue, japokuwa hatuwezi tukajua kama jinsi unavyojua wewe, lakini tupate hata taswira. Yaani pale unajivuta ile hatua moja moja, afu watu wengine wamekushika mikononi. Yaani watu wale kwa unawaonaje?
Wale watu mimi kwa sioni kama kuna mtu amenishika. Yaani mimi kama mimi nilikuwa maana niko katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nikika wenyewe walikuwa wamenishikilia katika ulimwengu na mimi nimekuja kuona kwenye YouTube. Kwa hiyo mimi hata sikujua kwamba kuna watu wamenishika. Mimi nilikuwa natembea. Yaani mimi nilivyokuwa najiona katika ulimwengu, nilikuwa najiona natembea peke yangu. Na nilikuwa najiona niko mkubwa kulingana na vitu ambavyo nimevibeba. Umeona?
Ndio.
Na jinsi nilivyokuwa najiona, si nielezee vipi tu ndugu watazamaji wanielewe. Yaani nilikuwa najiona, sikujiona kama mimi ni mwanadamu. Umeona? Nilikuwa najiona kama ni kiumbe cha ajabu. Kama mwanadamu hawezi kuwa mguu mkubwa kama nyumba hii.
Ndio.
Na ndivyo nilivyokuwa najiona sasa. Kwa nilikuwa na mguu mkubwa umejaa vitu vya samani. Kwa hiyo nilivyokuwa nakanyaga hivi, nilikuwa naachia vitu kama madini ya samani nayaachilia. Alafu nilikuwa najiona mzito kwa sababu ya vile vitu ambavyo nilikuwa nimevibeba. Kwa hiyo nikitua chini hivi vitu vinadondoka vinamwagika. Umeona? Nikitua chini hivi vitu vinadondoka vinamwagika. Kwa vile vitu ambavyo vinatoka ndani ya mwili wangu katika ulimwengu wa roho, jinsi nilivyokuwa najiona mimi. Nilikuwa naona vinasambaa kwa wanadamu sasa, ndio maana nilikuwa napata wanaanguka. Hata wenyewe wanadamu hawakustahimili. Kama jinsi mlivyoona ndugu watazamaji, kelele zilizokuwepo pale, ina maana ni utukufu ambao walikuwa wanaupata mpaka walikuwa wanashindwa kustahimili, unajikuta unapaza sauti. Unapiga kelele kubwa kwa sababu ya ile utukufu. Nilikuwa nikikanyaga hivi vitu vinamwagika kwenye ule mwili niliokuwa nauona.
Ndio.
Vile kama madini, kama almasi, kama vitu vya thamani vinavyong'aa sana. Naviona kabisa mimi hivi nikiwa mkubwa mrefu mpaka najiona hata kanisa silioni katika ulimwengu wa roho.
Amina. Naamini baada ya shughuli ile kuwa imekamilika, kutokana na jinsi ambavyo nimekuwa nikihudhuria katika ibada zako, pengine nahisi labda kuna kitu Mungu alikwenda kusema na wewe baada ya pale. Kwa upande wangu mimi binafsi nahisi labda kuna kitu labda Mungu usiku ulipokuja kwa alipata kusema na wewe. Labda ndio, labda kitu gani ambacho amezungumza kuhusu ibada ya jana?
Alisema na mimi kwanza kabisa baada ya tukio zima la kuingia kwa ujumla, baada ya hilo tukio zima kwa ujumla nilivyoingia pale katikati ya madhabahu, kuna maneno ambayo niyatamka japokuwa hatukuyarusha maneno hayo.
Ndio. Ndio.
Niyatamka nikamwambia Mungu yatosha kuhakikishwa sauti. Nilisema hivyo kwamba yatosha Mungu.
Ndio.
Kwa nasikia Kanumba anasema hivi, hapana. Nataka tuwaone kwa macho ya damu na nyama. Umeona?
Ndio.
Tuwashuhudie. Na pia wale watu, yani pale pale katika kile kikundi kuna mtu mmoja tu ambaye amenyoa nywele ambaye ni Steve.
Mm.
Steve ndiye amenyoa nywele, lakini wengine wote bado wana manywele mengi tu kibao. Nikatamka pale pale, Mungu sitaki hao watu, Mungu ukifikia hatua kuwatoa, sitaki watoe wakiwa wana nywele zao. Wana kama jinsi walivyo sasa hivi, wapo kama misukule vichwa kwenye vichwa.
Mm.
Kwa hiyo sitaki watoke kama hao, nataka mimi watoke kama wapo katika mkono wa Mungu. Iwepo tofauti ya msukule aliye kama na shetani na shetani akamshinda labda akamtoa, atoka jinsi alivyo na maminywele.
Mm.
Nikamwambia hapana, iwepo tofauti ya msukule na tofauti ya wewe jinsi unavyomtoa mwanadamu kama utukufu wako wewe Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo ninachotaka mimi, nataka watu wafanyie usafi haraka sana, wanyolewe nywele zao, wabakie wenye nywele wale ambao tuliwazoea hapa duniani.
Kama vile Bob Marley.
Bob Marley yeye, kwa hiyo uhalisia wao ubaki kama jinsi ulivyo, kusudi mtu asije kanyoa nywele akasema Bob Marley huyo hamna. Kwa hiyo wabaki wale ambao kina Peter Tosh, kina Bob Marley, kina Kidube, wale ambao wamezoeleka kupitia zile nywele zao. Kwa hiyo hao ndio wabaki nazo. Lakini wale wengine wote Mungu nataka wanyolewe wale katika hali ya usafi.
Ndio.
Kwa hiyo nilipofika huku nyumbani baada ya tamko ile, mimi nilikuwa nimeshajisahau kabisa. Baada ya kufika huku nyumbani tumeingia sasa madhabahuni, macho irudi wote wana maombi kuja kushukuru.
Ndio.
Umeona? Baada ya kumaliza sasa kushukuru Mungu sasa akasema. Umeona? Akasema kupitia mtumishi wake nabii ambaye ni Irene kwamba Mungu akatamka kwamba Zumaridi, nimesikia hoja yako na nimeshaitendea kazi. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea tayari wako wameshasambaa kwenye masaluni. Kwa hiyo maana nilivyotoka tu, yani ibada tu ilivyoisha, Mungu aliwachukua wote akawapeleka mjini kwenye masaluni.
Ndio.
Kwa hiyo walianza kujinyoa wao wenyewe.
Kwenye barber shop.
Baba shop. Kwa hiyo maana mpaka sasa hivi ninavyokuambia wanang'aa, wanameremeta, yani wamenyolewa nywele. Tamko hilo nililotamka.
Ndio.
Baada ya hapo tena akaniambia hongera sana, nimeona ujasiri wako. Umeona, umeshanipa kazi, umeshanipiga pingu. Umeona? Kwa hiyo maneno ambayo nilimwambia kwamba maombi ninayafanya. Umeona? Na nimejilinda, nipo katika hali ya utakatifu. Na sherehe nitaifanya ya mwezi wa 6.
Ndio.
Kwa hiyo itabakia kwako ni nini bado? Uniambie kama kuna kitu ambacho bado, basi useme nifanye haraka sana. Hawa watu sitaki wakae jinsi walivyo. Kwa akanipa majibu. Umeona? Akanipa majibu akaniambia nimesikiliza tamko lako, maana wewe nakutii sana mimi Mungu. Ukitamka jambo lazima nilifuate kwa sababu jinsi unavyojitaabisha na kunitafuta mimi Mungu, unavyojitoa mwili wako dhabihu na sadaka kwangu mimi Mungu. Kwa hiyo nimelisikia Tamko lako tamka katikati ya madhabahu, kwa hiyo nitalifanyia kazi, yani la kuwatoa watumishi wa Mungu.
Amina, labda kukumalizia, nini ambacho unaweza ukaiambia dunia tunaoabudu kwako na ambao ndio bado wako njiani wanaelekea kuja katika hekalu lako, labda nini ambacho unaweza ukawaambia?
Cha kuambia watumishi wa Mungu, mimi kama mtumishi wa Mungu mfalme, tuzidi kufuatilia kipindi cha mcheka ulioko hapa. Umeona kuna mcheka mcheka wa maombi mpaka ndani ya mwezi wa 6. Kwa hiyo tuzidi kufuatilia, maana tunaiombea dunia kwa ujumla, hatujaishia leo wala ibada ya jana, hapana. Bado mcheka mcheka unaendelea. Bado utukufu unazidi kuwa mkubwa. Naamini wiki ijayo tunaingia tena kwenye maombi. Wiki hii tuhudumie watumishi wa Mungu pale wameshakuwa wengi, tuwahudumie kwa huduma zao. Wiki ijayo tunaendeleza maombi. Kwa hiyo ndani ya mwezi tutakuwa tunaomba ndani ya wiki mbili. Kwa hiyo naomba tu ndugu watazamaji, ndugu wa Tanzania kwa ujumla, dunia nzima kwa ujumla, ninazidi kuwasihi mzidi kuwa na moto wa kuzidi kufuatilia YouTube kwa habari ya taarifa mbalimbali ambazo zitakazokuwa zinajiri, hususan Mungu anapokuwa anasema na sisi. Umeona? Anapokuwa anasema na sisi Mungu lazima tuwahakikishie Tanzania au dunia kwa ujumla, tuwakilishe kitu ambacho Mungu ametupatia. Huenda ametuambia kuhusu dunia na wewe ukiwemo katika dunia. Kwa lazima tukiwakilishe kitu hicho katikati ya dunia. Kwa mimi cha kuambia tu tuzidi kufuatilia utukufu kwa hadi utukufu. Ndio hivyo ndugu mtangazaji.
Amina. Amina. Mfalme Zumaridi, sisi ambao tunakuzunguka na tunaokuona tunakushangaa, tunashangaa kwamba vitu vyako kwanza havifanani na kokote kule ambako kuna makanisa, alafu kikubwa havijirudii, havikaririki.
Yes.
Sasa labda binafsi na wewe huwa unajichukua unajitenga kwenye kiti pale, unakaa pembeni, unaanza kujishangaa.
Lazima ujishangae kwa sababu na mimi najua na mimi ni mwanadamu. Ni mwanadamu lakini ndani yangu tu ndio kuna Mungu, ndani yangu mimi.
Ndio.
Lakini mimi ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine, lakini ndani nimemvaa Mungu. Kwa lazima yake ule binadamu unakuja. Kwa hivyo binadamu ukija naanza kutafakari hivi inakuaje mimi nakuwa hivi? Naanza kujitathmini na kutafakari. Kile jibu napata kama ni Mungu amekaa ndani yangu. Japo kama mimi simuoni hivi kama Mungu amekaa ndani, nikijiangalia hivi najikuta na mwili wangu. Siwezi kimwili nikijiangalia hivi siwezi kumuona Mungu. Mpaka niingie katika ulimwengu wa nini? Wa roho, ndipo nagundua kama nina kitu kingine ndani yangu. Kwa hiyo nikijitathmini kibinadamu huwa najishangaa hata mimi. Hata kwa mfano ibada ya jana, baada ya kutoka kanisani, tumemaliza kushukuru, nikaingia ndani, nikawasha YouTube, nikaanza kujiangalia. Nilijishangaa. Kwanza hivi kwa natetemeka. Mpaka sura imebadilika. Umeona? Sio ile ambayo, sio hii ambayo naongelea leo. Sura imekuwa nyingine, natetemeka mpaka miguu, siwezi, yani najiangalia sema jamani, hivi kumbe ndio ni kweli katika ulimwengu wa mwili. Japo kama mimi sikujiona hivi, mimi nilijiona kitofauti. Kumbe wanadamu walinishuhudia nikiwa hivi. Sio huyu Mungu jamani. Haya maajabu haya. Basi yaenee dunia nzima.
Amina.
Umeona?
Labda nini ambacho huwa unakikumbuka unapokumbuka rafiki zako wa utotoni ambao labda mlikuwa mnapendana, ambao mlikuwa mnaishi pamoja, labda wao pengine ukitathmini labda kwa taarifa za kimwili ambazo ulizipata, maisha wanayoishi kwa sasa hivi, alafu wewe ni mtumishi wa Mungu,
Nikiwaangalia kwanza, kuna wengine ambao walikuwa na maisha mazuri sana zaidi yangu mimi. Nilikuwa nawatamani katika maisha waliokuwa wanaishi, kwa sababu mimi nilikuwa natembea pia kwenda shule, wanakuja wananipitia, wananipenda vile vile nilivyo. Wananipitia kwenda shule, mimi niko peku, wenzangu wamevaa labda mtoni, wamependeza, wanakwenda shule, mimi niko ovyo ovyo. Nikiwatazama sasa hivi, nikijiangalia na mimi, namshangaa tu Mungu. Yaani jibu tu ni kumshangaa Mungu. Kumbe mwanadamu usimdharau usiyemjua. Yaani usimdharau usiyemjua. Ndio maana wale kipindi kile walinidharau mimi. Waliniona kama mtu wa kawaida tu. Umeona? Walinidharau, waliona kama vile ni maskini ambaye ni maskini wa mwisho wa darasa zima. Nilikuwa naongoza mimi kwa maskini. Lakini leo Mungu ameniinua zaidi ya darasa zima. Na zaidi ya yaani zaidi ya magazo pote.
dunia nzima kwa ujumla, kwa sababu wapo wenye pesa nyingi kwa sasa hivi kuliko wewe, lakini wewe ni pesa.
Dunia.
Wao wana pesa, lakini wewe ndio pesa, kwa sababu ndani yako watu wanapona, ndani yako watu wanaenda mbinguni.
Amina. Yes.
Yani kwa hiyo wewe ni kila kitu.
Wanasema na shetani.
Kwa hiyo ni kuliko dunia nzima. Sasa pengine labda kwa haraka haraka, japokuwa tumehama mada kidogo, najaribu kuzungumzia mambo yaliyopita huko nyuma. Wewe binafsi ukiwa mfalme wa dunia, tunapokuwa tunakusujudia, wewe huwa unajisikia vipi?
Kwa kweli mnapokuwa mnanisujudia kibinadamu kwanza wanaogopa. Na ndio maana wanawaambia inuke inuka haraka haraka. Naogopa ni kibinadamu. Naogopa mimi nasujudiwa, yani kibinadamu naogopa. Ndio maana hata mtu anaweza kanisujudia barabarani, nakimbia, yani natembea haraka kusudi yani mpita njia asijue na huyu anasujudu kwa anamsujudia nani. Umeona kitu kama hicho? Kwa kibinadamu mimi natetemeka au naogopa sana. Kwanza sipendi. Yaani kibinadamu sipendi mimi kusujudiwa. Lakini kwa sababu Mungu amekaa ndani yangu na anayesujudiwa sio mimi.
Anayesujudiwa ni Mungu aliyeweka makao ndani yangu mimi.
Ndio.
Ni kama mjinsi labda askari, umeona askari labda ana nyota tatu. Labda amefikia hatua nyota. Sio kwamba anapenda kupigiwa sauti. Anaogopa tu kibinadamu, anaogopa. Lakini kwa sababu maana ingiwa mpigia sauti ni wazee wakongwe, lakini yeye kijana labda mdogo, labda na miaka 30, lakini cheo chake kinamruhusu apigiwe sauti.
Maana wengine ni wazee zaidi yake.
Kwa anakuja anapigiwa sauti na mzee mkubwa na miaka 60. Ana miaka 50, anampigia sauti mtoto wa miaka 30 kwa sababu ya cheo kilichoko ndani yake. Na sio kama anapigiwa sauti yeye. Anapigiwa cheo kilichoko ndani yake ndio kinapigiwa nini? Sauti. Ni kama vile leo ndugu Magufuli. Magufuli sio kwamba watu wanamheshimu yeye kimwili hivi. Wanaheshimu cheo chake alichokibeba, ndicho anachokitetemekea na kukiheshimu. Na maana si kama madaraka akiisha, maana tena watu watatetemeka wanadamu. Kwa hiyo sasa wanatetemeka, wanamtetemekea rais kwa sababu ya kile cheo alichokivaa, kiti alichokikalia, utawala alionao ndio wanaotetemekea. Kwa hiyo na mimi leo mfalme Zumaridi, sio mimi ninayosujudiwa, sio mimi ninayetetemekewa. Mungu aliyekaa ndani yangu, utawala wa Mungu uliyeweka makao ndani yangu ndio nasujudiwa. Sasa nikija upande wa kibinadamu huwa natetemeka na kuogopa. Na ndio baba anaambia jamani, inukeni, inukeni, inukeni. Huwa naogopa, natetemeka. Sasa mimi hawa wazee wanasujudia mtu mwingine na miaka 70. Akinywa ananikimbilia kabisa, anakimbia anaanguka pale. Nikiangalia mimi na umri ya miaka 35. Nikiangalia mtu na miaka 80 anaanguka chini. Lazima niogope kibinadamu. Na sio kama napenda, sipendi kabisa, sipendi. Na ndio maana katika mafundisho huwa nawaambia nisujudieni katika roho, huwa nawaambia. Yaani kwa kimwili waonekane hivi, lakini kiroho ndio wafanyaje? Wasujudi. Lakini sasa Mungu hataki, anataka washuke kimwili kwa sababu ya mamlaka yake iliyo ndani yangu. Na sio kama nasujudia mimi, wanamsujudia Mungu aliyevaa mwili wangu.
Amina, mtazamaji wa ZumaridiNews TV, Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana, lulu ya dunia, yani ambaye amekirimiwa utofauti na kokote kule ambako wanasema kwamba wao ni watumishi, hata wenye makanisa ambayo kwa trip moja wanaabudu hata kama ni watu milioni 20, lakini bado vitu vya mfalme vinabaki kuwa vya kipekee na havifanani na kokote kule. Mfalme Zumaridi, mimi nikushukuru sana kuweza kuzungumza na sisi, na natumaini tutakuwa tumekuelewa, kila mmoja atakuwa amekuelewa kadri neema yako jinsi ambavyo itakuwa yeye binafsi imepata kumwangukia. Basi nikushukuru kwa kutazama, kwa kumsikiliza Mungu chini ya jua, mfalme wa dunia, Simba kabila la Msukuma, mtawala wa agano la saba, lakini wa kule kwetu Kigoma tunamwita umwami wa bame bose. Ubarikiwe sana. Mimi ni Yohana Gervas, bye bye.